Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV Habari. Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson leo amefika nyumbani kwa wazazi wa Ndele Mwaselela na kumpa mkono wa pole Ndele Mwaselela kwa kufiwa na mama yake mlezi.
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana wetu.
Ndugu zangu viongozi wote mlioko hapa na ndugu yetu Ndele Mwaselela, nikupe pole sana kwa huu msiba wa mama uliotupata, pamoja na jamii yote iliyoko hapa. Wako kina mama hapa, wako kina shangazi na ndugu wa kila namna. Poleni sana na huu msiba ndugu zangu. Tulipozipata taarifa hizi kwamba ndugu yetu Ndele Mwaselela, ndugu yake ama mama yake ametutoka, na sisi tukakimbia kuja kushirikiana pamoja nanyi. Lakini niseme maneno machache kuhusu huyu kijana. Huyu kijana, pamoja na kwamba wako watu wengi waliokuja hapa kwa sababu walifahamiana na mama ambaye ametangulia mbele za haki, lakini pia wako wengi sana waliokuja hapa kwa sababu wanafahamiana na mtoto wetu wa Iyela, Ndele Mwaselela. Ni kijana mzuri, ana ushirikiano mzuri sana na viongozi, lakini pia na watu wa kila namna. Naamini hayo mnayafahamu, sihitaji kusisitiza, lakini nimesema niseme hayo kwa sababu viongozi wengine wanaweza wasipate fursa ya kuzungumza na Wanaiyela katika kutambua mchango wa Ndele Mwaselela kwenye jamii yetu. Imetajwa Mbeya jiji hapa, lakini anafanya na maeneo mengine kwa sababu yeye ana shule ambazo hizo shule wanaenda watoto wa Tanzania nzima. Kwa hivyo maana yake huduma yake inajulikana kila mahali. Kwa hivyo sisi Wanaiyela tumebarikiwa sana kuwa na mtoto kama huyu. Na hiyo ndio sababu viongozi wengi wamekuja kwetu leo Iyela kutuona, kwa sababu kijana wetu anafanya kazi nzuri. Ndele Mwaselela, pole sana. Ndugu zangu, huu ni wakati wa msiba, kwa hiyo maneno kidogo huwa yanakuwa machache kwa sababu tuko katika majonzi, lakini niwape pole sana katika haya yote yanayotupata. Na nafahamu mwenyekiti wetu wa mtaa yuko hapa. Wanaiyela ni watu ambao mnajishughulisha sana na matatizo ya kila yanayempata wajirani ama ndugu. Tunafahamu hiko misiba mingi, lakini sisi ndugu zenu si kila wakati tunafanikiwa kushiriki katika hiyo misiba, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa mbali. Lakini tuwape pole juu ya yale yote ambayo huwa yanatupata katika jamii, na ninyi kama wanajamii mnafanya vizuri kushirikiana, kwa sababu katika hili huu msiba ungekuwa huzuni ni mzito zaidi kama ninyi ndugu zetu msingekuja hapa nyumbani kuja kutufariji. Kwa hiyo tunawashukuru Wanaiyela, mnafanya kazi nzuri ya kushirikiana katika jamii, lakini pia ni watu ambao mnafanya kazi kwa bidii, tunawashukuru sana. Kwa hiyo asanteni sana kwa kufika hapa na kuonesha upendo wenu kwa familia hii na kuonesha upendo wenu kwa mama yetu ambaye ametutoka, na kutuonyesha hata sisi viongozi kwamba sisi kama jamii tunafanya kazi pamoja.
Yetu Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Tanzania. Mnamuona na kumsikia, wengine mnasikia kwa jina tu. Ni mama wa kawaida, mnyenyekevu, aliyejishusha sana. Na cha kwanza kuangalia kabisa kama amejishusha, tumemwandalia kiti kizuri kabisa cha utukufu kinachozidi utukufu, lakini amekihama, amekwenda kukaa na mama zake hapa chini kusema kwamba na mimi ni mtu wa kawaida tu. Nipende kushukuru sana mama yangu, lakini nikuchoshe usimame tu angalau kabla ya yote, basi wapungie mkono. Usimame, bunge kubwa la Tanzania, mwenye kukalia kiti kitukufu zaidi kinachosogea na kwa Mungu. Naomba usimame kidogo namna hiyo. Asante sana.
Kuwa naibu spika ni jambo moja, lakini kushiriki kwenye shida za watu ni jambo la pili kubwa sana. Tumekuona ukishiriki misiba mbalimbali, lakini huduma za jamii, maendeleo mbalimbali katika jiji letu.
Sisi tunajivunia.